Mbigiri huku Mungu amewajalia mna ardhi kubwa, mna ardhi yenye rutuba, lakini mna ardhi ambayo kwa kiasi kikubwa ikitumika vizuri ni ukombozi katika uchumi wa jamii ya watu wa Mbigiri, lakini katika uchumi wa kata na uchumi wa halmashauri kwa ujumla. Na ndio maana tukaja mpaka na wazo tukasema kwamba kwa sababu ya ardhi yenye rutuba, ardhi kubwa ambayo tuna uwezo wa kulima ama kufanya kilimo cha aina yoyote, na kwa namna ambavyo mmekuwa wazalishaji wazuri wa mazao ya chakula, mazao ya matunda, lakini nafaka, ndio maana tukafikiria kwamba kujenga hata soko la mazao, ili baada ya kilimo mazao yale ambayo yatakuwa yanazalishwa baada ya kupeleka feri kule Dumila na kupeleka maeneo mengine mengine, basi kuwe na soko la mazao hapa, na wenzetu wale wachuuzi kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Dumila, nje ya Kilosa, waje moja kwa moja Mbigiri kwa ajili ya kununua mazao yetu. Hiyo yote kwa sababu ya kazi na jitihada na namna ambavyo mnajituma wananchi wa kata hii ya Mbigiri. Sasa kwa bahati mbaya sana, ndio hicho ambacho tunakisema sasa hivi, badala ya kufanya shughuli hizi za kilimo tumeingia kwenye migogoro ambayo inaturudisha nyuma na haina tija kwa namna moja ama nyingine kwa wananchi wa kata ya Mbigiri. Leo hii kilio ni kikubwa sana kwa wananchi wa Mbigiri. Kila mmoja hapa leo tungesema kwamba tuendelee kusikiliza, tuendelee kusikiliza, ninyi wenyewe mashahidi. Mwingine anachomokea mgongoni huku, mwingine anachomokea kwa mbele, mwingine anachomokea pembe hii. Kila mmoja anakuja akiwa na changamoto zinazohusiana na ardhi. Jambo hili sio dogo, ni jambo kubwa. Na kwa upande wetu serikali limetushtua sana. Ndio maana mmeona na sisi tumekuwa na vikao vya dharura. Tunajadiliana namna gani ambavyo tunaweza tukamaliza ama kukomesha kabisa kabisa vitendo hivi vya kiharamia vya uporaji wa ardhi, lakini vitendo hivi vya dhulma watu wanavyofanyiwa, hasa wananchi wanyonge ambao hawana nguvu za kujipambania.